Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ninaitwa Mchungaji David Masaga Nyanda, nimeokoka na mpenda Yesu. Na siku hii ya leo nimejisikia vizuri kuja kuabudu mahali hapa. Madhabahu hii inajibu na kuhakikishia. Sikiliza nikwambie kidogo. Huyu mama mmoja wa watu muhimu katika jiji hili. Huyu mama muhimu. Nasema hivi kwa sababu mimi nimeshuhudia. Katika madhabahu hii kipindi kile mama ananipokea nikitokea Mbeya, akanipokea hapa. Aliomba, lakini niliona majibu ya madhabahu hii. Ndiyo maana najisikia vizuri nikirudi mahali hapo kwenye madhabahu hii, nasema hii madhabahu ndio iliyonipokea na ikanitendea mema. Mama, ngoja niseme kidogo kamoja. Sikiliza. Ukiangalia Biblia inasema hivi, Lutu wakati anashuka kwenye safina alishuka, lakini kulikuwa na bonge ya shida, maana ndugu zake wameenda. Lakini alipojenga madhabahu akamtolea Bwana katika madhabahu, Bwana akasema ile harufu ya ile sadaka ilipobadilisha hali ya hewa, yalitokea majibu, hayakutokea? Maana ile madhabahu ilijibu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nashukuru sana. Katika madhabahu hii inajibu na Mungu anatenda. Na niseme hivi, ndugu yangu, uko katika madhabahu sahihi. Ndugu yangu, baki hapo kwenye madhabahu hii, baki hapa. Nasema za ukweli. Namalizia hivi. Kipindi kile mama akafundisha, nakumbuka alifundisha utoaji kipindi kile. Alipofundisha utoaji, na mimi nilikuwa nakaa pale. Sasa nikapiga mahesabu, huyu mama lazima anywe chai ya maziwa ambayo nimeileta mimi. Nilifanya hivi. Sikiliza, nakwambia madhabahu hii inajibu. Mama, baada ya kuenda yale maombi ulipoomba kwa ajili ya yale maziwa, si Mungu alinifanikisha nikapata bonge ya kitu, nikafuga ng'ombe mradi kama ng'ombe 76 hivi mama. Ndugu yangu, madhabahu hii inajibu, na ndio maana nikasema ngoja nikamuone mama, nimsalimie, nikanyage tena kwenye ile madhabahu. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji Nyanda alikuwa ni mwalimu wetu wa kwanza wa kwaya The Joy Bringers. Bwana asifiwe sana. Ni miaka mingi, lakini bado anaendelea kumpenda Mungu. Mimi nikiitwa bishop kweli ni bishop, wachungaji